Nyota ya mwanamuziki Davido Adedeji Adeleke Oluwa Baba Olowo inaendelea kufanya vizuri kwenye anga la kimataifa mara baada ya siku chache nyuma kushirikishwa katika anthem ya Kombe la Dunia litakalofanyika Qatar mwaka huu. Lakini vile vile pia Davido atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataperform siku ya uzinduzi pamoja na siku ya fainali za Kombe la Dunia. Leo hii pia Davido ameshika vichwa vya habari mara baada ya kuonekana kwenye jarida la Wave kutokea nchini UINGEREZA, ambalo jarida hilo huandaa makala kuhusiana na maisha ya vijana na vitu ambavyo vinawavutia kwenye maisha. Lakini kitu ambacho kimewavutia watu wengi ambao wamefanikiwa kulipitia jarida hilo ni kauli ya msanii Davido ambaye amenukuliwa akisema, "Lebo yangu sio biashara, nitatoa fursa kwa sababu kuna watu wengi wenye vipaji nchini Nigeria." Kitu hicho kimewavutia wapenzi wengi wa muziki wa Afrobeat kwa sababu kwa Afrika imekuwa ni vigumu sana kuona wasanii wanashirikishana, wanapeana nafasi kwenye muziki mara baada ya kuingia kwenye competition. Yani wasanii wengi wamekuwa na competition, kwa hiyo wanakuwa hawapeani nafasi. Lakini kwa Davido amesema kwamba lebo yake sio biashara, ndiyo maana mara kadhaa amekuwa akiwapa nafasi vijana kuonyesha uwezo wao, kitu ambacho pia kwa Tanzania imeonekana kama kinashindikana hivi. Sasa ukiwa kama mwanafamilia wa Rick Media, drop comment yako kutokana na kauli hiyo ya Davido ambayo imeonekana ni ya kizalendo sana, hasa katika muziki wa Afrobeat. Holla at your boy Mr. Update.